Leo ndio leo, Rayvanny pamoja na Paula wameendelea kutupiana maneno huko mitandaoni, na Rayvanny Vanny Boy amefunguka makubwa ambayo tulikuwa tuyajui, hasa kusema kwamba ametembea na mtu ambaye alikuwa akimheshimu sana katika muziki, mtu ambaye amemtoa mbali kwenye muziki. Watu wakapigilia msumali hapo kwamba ni Diamond Platnumz anazungumziwa. Sasa kingine kikubwa ambacho watu wengi wanakizungumza ni pamoja na ujumbe huu wa Paula, ambapo Paula amesema pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiria sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Ulisababisha nitukanwe dunia nzima kisa upuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema imeji yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonyesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Sasa hapa kikubwa kinachozungumzwa ni Paula kusema kwamba Rayvanny ndiye aliyemtoa bikira na anajuta kutolewa bikira na Rayvanny Vanny Boy. Do, hii nayo ni mpya, tulikuwa tuijue. Kumbe Rayvanny bana ndiye mwanaume wa kwanza wa Paula. Hilo swali hemu mtu saidie wa kurungwa, vipi, lina ukweli? Kabla ya Rayvanny, si kabla ya Rayvanny walikuwepo wengine ama ilikuwa vipi? Kwa hiyo Rayvanny ndiye alikuwa mwanaume wake wa kwanza. Haya, basi sawa, usisahau ku like, kushare na kucomment na kusubscribe, kuendelea kuwa na sisi hapa hapa YouTube kwa updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend mjini, Instagram na mitandao mingine.